Harakati za Mwaikenda zinakuletea baadhi ya mambo yaliyojiri wakati wa ibada ya kukaribisha mwaka mpya wa 2025 katika makao makuu ya kanisa la Karmeli Assemblies of God KAG Ipagala jijini Dodoma.
Najivunia, nasikia fahari kuzaliwa Tanzania.
Amen.
Sijui kama wewe unasikia kama mimi. Mimi nasikia vizuri kuzaliwa Tanzania.
Amen.
Nchi ambayo Mungu ameiweka ya aina yake.
Amen.
Ya watu kupendana, ya watu kusalimiana, ya watu kuombeana, ya watu kusaidiana. Mimi leo sina ndugu, ninaweza kwenda Kagera. Nikishafika kule Kagera, nikijitambulisha napokelewa, naweza kupewa hata pakulala na chakula nikala.
Ndivyo askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Evance Chande alivyoanza kwa maneno ya kizalendo alipokuwa akiliombea taifa amani.
Kwa mikoa tumeshika mawaziri hapa. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi hii. Mungu aendelee kuiweka kwenye hali ya amani. Mimi wakati mwingine huwa nafikiria sana na kutafakari kwamba sisi Mungu ametupa neema wa Tanzania. Juzi nimekuwa nawasiliana na rafiki zangu Kongo, walikuwa wakinieleza hali na walikuwa mlimani wanaomba. Walikuwa milimani wanaomba, wanamtafuta Mungu. Mungu asaidie nchi yao. Sisi hakuna anayetafuta mlima saizi kwamba akajikite kule aombe, hamna. Tuna amani tu, tuna furaha, tunaendelea na shughuli zetu. Hiyo ni neema Mungu aliyotupatia. Kama ni mafanikio kwenye nchi hizo zingine zina utajiri mbalimbali, lakini hazina amani. Wenzetu wa Sudani nimeona wengine wako hapa hapa nchini, wengine Kenya, wapi wanasoma. Nchini kwao hakukaliki, vita tu. Naomba sana tuiombee nchi yetu. Na wewe Mtanzania unayenisikia, uliyeko nyumbani leo nafurahia mwaka mpya, ombea nchi yako. Amani hii iendelee. Tunahitaji kuiweka mikononi mwa Mungu Tanzania. Nimesikia juzi hapo Msumbiji wenzetu maandamano nini, vurugu tu, hakuna utulivu. Sisi tuko tu tunafurahi, na wakati mwingine tunaona kama kawaida. Hii ni neema Mungu ametupa. Tumshukuru Mungu na kuendelea kuombea nchi hii. Tumepewa viongozi ambao wana moyo wa uvumilivu, wanatuvumilia sisi wananchi wao. Maana kuna wengine humu wasema hovyo, wengine wanatukana serikali, lakini wao wanatuvumilia, na ndio maana unaendelea kuona tunaishi vizuri kwa amani. Tunapaswa kuwaombea.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.